Good morning to all of you. I am Dr. Zishan Ahmed Khan, the Chief Executive Officer for Arusha Meru International School. Here is a very good, exciting opportunity for Arusha schools as well as for entire Tanzania schools. We are conducting the highly anticipated our annual Talent Hunt Scholarship Test 2024, which will be going to be organized on 22nd of June 2024, this Saturday. So we are inviting all the schools, they can come and participate. The scholarship worth of 125 million to be won, which can be availed as a waiver in the tuition fees in the coming session. So all the students are welcome to participate in this. I'm also requesting the parents to wholeheartedly motivate their children to come and participate in this competitive talent hunt scholarship test. Our school is in the center of the central district of Arusha, Arusha Meru, Arusha Central District. So it will be in a very approachable location of Arusha. So everybody will be invited to have this holistic development education journey together with us. So we will be giving a lot of opportunities, a learning environment for the students. So this is not only a learning place, but also we are helping students to give their best to participate in the ever-changing world, which is going to be take place after the educational journey is finished at the school level. So mark your calendars for 22nd of June 2024. You're most welcome for this. Thank you. Thanks a lot. The expected participations we are expecting is over 1,000 people. They are participating all across Arusha, not only from Arusha but also from entire Tanzania. So all the schools are coming and participating. So we are expecting more than 1,000 people to participate in this.
Kwa majina naitwa ndugu Mustafa Omari Nasoro, ni kaimu mkuu wa shule Arusha Meru shule ya kimataifa. Ninayo furaha kuwatangazia nafasi bora na nafasi njema iliyokuwa ikisubiriwa na wengi kutoka katika shule ya kimataifa ya Arusha Meru. Arusha Meru shule ya kimataifa imeandaa mashindano ya kutafuta vipaji mwaka 2024 ambayo yanatarajiwa kufanyika tarehe 22 mwezi wa 6 2024 siku ya Jumamosi katika viwanja vya shule ya kimataifa ya Arusha Meru. Arusha Meru ni shule ambayo iko katika jiji la Arusha, katikati ya mji wa Arusha, ikiwa katika sehemu bora, ikiwa na walimu bora, ikiwa na mchanganyiko wa watu kutoka katika maeneo mbalimbali ya Tanzania na maeneo mbalimbali ya dunia, na ikiwa ina uwezo na ufanisi katika fani ya ufundishaji. Inayo furaha kuwatangazia nafasi hii ambayo wanafunzi watakuwa wanagombania na kushindania nafasi za kushinda gharama za masomo ambazo zitakuwa zinapunguzwa kwenye ada zinazogharimu kiasi cha Kitanzania milioni 125 ambazo zitapunguzwa katika ada zao.
Tunatarajia wanafunzi wangapi?
Tunatarajia kati ya wanafunzi miongoni mwa wanafunzi kutoka katika pande zote za Tanzania na pande zote za Arusha, miongoni mwa wanafunzi hao tunatarajia si chini ya wanafunzi 1000.
Na hawa wanafunzi wanatokea katika shule zipi?
Wanafunzi wanaofanya mitihani hii wanatoka katika shule zote za katika jiji la Arusha na katika nje ya jiji la Arusha, wanaosoma katika mitaala ya Tanzania na wanaosoma katika mitaala ya nje. Mitihani hii imetengenezwa katika namna ya kuwafanya wanafunzi waweze kupata elimu ya kimataifa katika nafasi bora, katika shule bora na katika gharama nafuu.
Kwa nini mmekuja na hili wazo?
Wazo hili lilikuja ili kuweza kutoa nafasi kwa Watanzania walio wengi ambao hawana uwezo wa kutafuta na kupata nafasi ya kusoma katika elimu ya kimataifa, na shule inagharamia gharama za masomo katika ada, vigezo na masharti vitazingatiwa na gharama hizo zitapunguzwa katika ada, na mashindano haya hufanyika kila mwaka, na hivyo tuna dhumuni kuu ni kupigania ubora wa elimu katika wanafunzi wa Kitanzania na wale wa nje ya Tanzania.
Tunataka kudhamini wanafunzi wangapi?
Gharama za wanafunzi hazina kiwango. Kiwango kitategemea na washindi watakaoshinda katika gharama hizo, na kiwango cha ufadhili kitategemeana na ushindi na kiwango cha ushindani kitakachopatikana, lakini gharama hazitazidi milioni 125 katika pesa za Kitanzania.
Mchakato huu unaendaje kuunga mkono juhudi ya serikali katika uboreshaji wa elimu?
Mchakato huu unaunga mkono juhudi za serikali katika kuboresha elimu kwa sababu unatoa nafasi kwa Watanzania walio wengi ambao wanatamani kushiriki na kupata elimu ya kimataifa lakini bado uwezo huo hawana. Kwa kuweza kupewa ufadhili na kuweza kushinda ufadhili huo kutokana na vipaji walivyonavyo, Arusha Meru inaunga mkono sera na jitihada za serikali kuweza kuwafanya Watanzania waweze kushindana katika soko la kimataifa.
Tunapozungumzia vipaji tunamaanisha nini, na tunapozungumzia elimu ya kimataifa pia tunamaanisha nini?
Vipaji tunamaanisha vipaji vya kitaaluma, kwa maana wale wanafunzi ambao wana uwezo wa kitaaluma, wale wanafunzi ambao wanajiweza kitaaluma. Na tunapozungumzia elimu ya kimataifa tunazungumzia elimu ambayo inatoka katika mtaala wa kimataifa ambayo unatoka katika Cambridge International Education.
Na unamsaidiaje mwanafunzi kugraduate?
Mtaala huu ni mtaala ambao unamsaidia mwanafunzi katika kumpa nafasi bora na wigo mpana katika nyanja za ajira, lakini pia unampa nafasi bora na wigo mpana katika uwezo wa kufikiria na katika kumwandaa katika soko la dunia. Kufanya hivyo ni kuhakikisha wanafunzi wanashindana na kuweza kuboresha na kuweza ku maintain viwango vile vya ushindani katika muda wote wa kusoma katika elimu yao ya sekondari. Na kwa swali lako, wanafunzi wote wanaotoka katika shule za kata, wanaotoka katika shule za kimataifa, wanaotoka katika shule za English medium, wanafunzi wote wanaruhusiwa na wana nafasi ya kuja kushiriki katika nafasi hii, lakini ushindi huu utakuwa unatumika tu katika shule ya sekondari ya kimataifa ya Arusha Meru.
Ni wanafunzi wa darasa la ngapi na ni tarehe ngapi inafanyika, na mtu anatakiwa kufuata utaratibu gani ili aweze kushiriki?
Mashindano haya yanatarajiwa kufanyika tarehe 22 mwezi wa 6 siku ya Jumamosi, na yanajumuisha wanafunzi wote kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 13 ambacho ni kidato cha sita. Na utaratibu ni kwamba wanatakiwa kuwasiliana na shule kwa namba zitakazotolewa, na hivyo watakuwa wanachangia gharama za usajili ambazo ni shilingi 10,000 za Kitanzania ili kuweza kujisajili na kuweza kuchangia katika gharama za maandalizi za mitihani hii husika.
Kwa majina naitwa Jay Chiganga, ni mwanafunzi wa Arusha Meru International School. Mimi ni mmoja wa wanufaika waliopata scholarship ya mwaka jana. Scholarship ya mwaka jana kiukweli ilienda vizuri, mtihani haukuwa mgumu sana, lakini ilinipa pia nafasi ya kujifunza na kujua mambo mengi. Kiujumla ilisaidia pia kiuchumi familia yangu kwenye kupunguza kiwango cha ada ninacholipa hapa shuleni, na imenisaidia mimi kuendelea kuwa na upevuko mzuri darasani. Asante sana.
Nawaalika wenzangu nao waje.
Pia nawaalika wenzangu wanaotaka kuja, karibuni sana kufanya scholarship pia kunao ya mwaka huu, karibuni sana.
Mitihani ikoje?
Mitihani kwa kweli ni ina changamoto, ina challenge, maana wanaangalia pia na uwezo wako wa akili, wana kuchallenge kidogo ili wajue level yako ilipo, lakini kiujumla mtihani ni mzuri na unaeleweka.
Unafanya mitihani mingapi na wewe ulifanya vizuri mitihani ipi ambayo huwa unafanya vizuri ili kupata nafasi?
Na scholarship ilikuwa ni asilimia ngapi? Ya.
Yaani kwenye mitihani tunafanya mathematics, general knowledge, English na science. Kwa mimi kwenye mitihani nilio perform vizuri zaidi ilikuwa ni science, general knowledge na mathematics kwa mwaka jana. Lakini yote ilikuwa vizuri na pia nilibahatika kupata asilimia 75 ya scholarship.
Nilipata asilimia ngapi?
Yeah. Mimi ndoto zangu nataka nije kuwa neurosurgeon, nataka niwe mpasuaji wa ubongo wanaoshughulika na neurology, mishipa ya fahamu kwenye uti wa mgongo mpaka kichwani. Kwa hiyo ni mtu wa science sana na naipenda sana fani ninayotaka kuichukua nikiwa mkubwa. Kupitia hii shule naweza kufanikiwa malengo yangu ya fani yangu ninayotarajia kuichukua nikiwa mkubwa, maana tunao laboratory nzuri na walimu wazuri wa science wanaweza kunisaidia kufikia pale ninapolenga kuwa.
Kwa nini umechagua kuwa hivyo?
Kiukweli tangia mdogo ni kuna kipindi nilikuwa naona, maana mama alikuwa anafanya kazi hospitalini, kwa hiyo nikawa naona wagonjwa, kwa hiyo na mimi nikawa natamani sana kuja kuwa daktari. Nilipokuja kadri ninavyoendelea kuwa, nikaja nikaona bora nichague neurology au neurosurgeon, upasuaji wa ubongo.